Crazy Rocket now available on PMBet.
Na mtazamaji wa PMTV, karibu tuzungumze michezo. Niko hapa na semaji la wekundu wa Msimbazi, AHMED ALLY. Itakwenda kuzungumza naye machache kati ya mengi ambayo yamejiri kunako anga la kimichezo. Semaji, habari yako?
Salama kabisa.
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu niko sawa sawa.
Bwana, kwa mara ya kwanza nikukaribisha ofisini kwetu.
Ndio.
Ofisi yetu mpya hii bwana.
PMTV, makao makuu hapa.
Ewa, Makumbusho.
Makumbusho. Mnakaa mjini kabisa.
Vibaya mno. Umepaona lakini?
Nipaona, ongereni.
Asante sana.
Taasisi inazidi kuondoka.
Sawa sawa. Semaji, tuzungumze michezo. Vyuma vipi? Mmeshamaliza kushusha vyuma?
Hatujamaliza kusajili.
Hamjamaliza bado.
Yeah, tujamaliza kusajili. Tumesajili asilimia kama 75 hivi ya wachezaji wote ambao tulidhamiria kuwasajili, na sasa tumebakisha asilimia 25 za kukamilisha timu nzima ambayo tunaikusudia msimu ujao. Kimsingi ni kwamba kila kitu kinakwenda vizuri na wachezaji ambao tayari tumeshawasajili na wameshawasili kwenye kambi yetu hapa Misri ni wachezaji wa kiwango cha juu ambacho dhahiri shahiri msimu huu heshima inakwenda kurudi.
Inakwenda kurudi. Miongoni mwa vikosi ama wachezaji ambao wako kule Misri ni pamoja na Lionel Ateba. Nimeona baadhi ya watu wanajiuliza, pengine walitegemea kumuona Ateba akipewa thank you mara baada ya Jonathan Sowah kujiunga na klabu hii. Imekaaje semaji?
Kuja kwa Jonathan Sowah hakutoi moja kwa moja nini tena? Hakutoi nafasi moja kwa moja ya kumwacha Ateba au Mukwala. Sowah peke yake kwanza lazima tutambue kwamba hatoshi. Hatoshi kwa maana kumtegemea yeye peke yake. Tuna NBC kwa maana ligi kuu, tuna CRDB kwa maana kombe la shirikisho, alafu tuna Champions League, ligi ya mabingwa Afrika, alafu kuna Mapinduzi, kuna Muungano. Kwa hiyo huwezi kuwa na mshambuliaji mmoja pekee. Kwa hiyo bado tunahitaji washambuliaji wengi zaidi kwa ajili ya kuweza kutusaidia katika mashindano yote hayo. Ateba ni mshambuliaji mzuri. Msimu wake wa kwanza ndani ya Simba amefunga magoli 13. Unapotaka kumtoa Ateba, maana yake anayekuja lazima awe juu kwenye ubora na kiwango zaidi ya Ateba. Kwa hiyo sio swala la kuamua na kukurupuka tu. Na katika sehemu yenye changamoto kubwa Afrika hii ni eneo la ushambuliaji. Tunashuhudia chani hii ambayo inaendelea hapa Tanzania, Kenya na Uganda, namna ambavyo upatikanaji wa magoli imekuwa ni changamoto. Stars ina magoli 3 mpaka hivi sasa. Huo ni mfano tu. Stars ina magoli 3, mawili yamefungwa na mabeki, moja limefungwa kwa mkwaju wa penalti. Kwa hiyo unaweza kaona tu picha ndogo namna gani eneo la ushambuliaji ni changamoto, na ndiyo maana inakuwa sio rahisi hivyo kulala na kuamka na kumwachia mshambuliaji ambaye amefunga magoli 13 msimu uliopita kwa sababu tu amekuja mshambuliaji mwingine.
Na hapo kwenye mabeki semaji, tunakubaliana kwamba Shomari Kapombe ndiye beki bora kwa sasa?
Kwa upande wa kulia hilo halina ubishi na limekuwa hivyo kwa muda wa miaka mingi, kwa zaidi ya kipindi cha miaka 10. Kapombe tangu amekuwa introduced kuwa ni beki wa kulia, amecheza eneo hilo kwa ubora wa hali ya juu sana. Wapo wengi wanakuja, wanamkuta, wanashindwa kumchallenge, wanaondoka, ni kutokana na ubora wake. Na Kapombe anaweza akaendelea kudumu kwenye nafasi ile na ubora ule kwa sababu ya nidhamu aliyokuwa nayo ya maisha, nidhamu aliyokuwa nayo ya mchezo. Ndiyo mchezaji ambaye huwa anafuata maelekezo ya mwalimu ama maelekezo ya madaktari ama maelekezo ya kambi kwa asilimia zaidi ya 100. Yaani akiambiwa fanya hivi, Shomari anafanya hivyo. Kulala saa 3, Shomari saa 2 na dakika 58 ameshaingia kulala. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kumuona pale kwenye kiwango kile haijaja kwa bahati mbaya, ni kutokana na matunzo ambayo yani ameinvest. Biashara lazima uinvest, lazima uwekeze ndio upate matunda. Sasa kwa Shomari amewekeza kwenye kiwango chake, na yote ambaye anataka kukua kama Shomari, maana kushindana na Shomari haiwezekani.
Haiwezekani.
Lakini kama unataka kuwa kama Shomari, basi angalia anafanya kitu gani.
Sawa sawa.
Nimesikia tetesi kwamba kwenye timu ya taifa kuna wachezaji 7 wa Simba, kwa maana ya kwamba kuna wale ambao tunawafahamu, lakini kuna wale wengine ambao tayari mmewasajili bado kutambulishwa tu. Nikasema nikikutana na semaji nitamgusia pia hili, lina ukweli gani?
Kuna ambao naweza nikakutajia ni wachezaji wa Simba ambao wapo kwenye timu ya taifa, na kuna ambao siwezi kukutajia kwa sababu muda wa kuwatangaza haujafika.
Lakini wapo.
Wapo. Na idadi ya 7 haishii tu kwenye timu ya taifa ya Tanzania, inakwenda pia kwenye timu nyingine. Hii leo kuna mchezaji wetu mmoja anayetumikia timu yake ya taifa.
Leo hiyo?
Leo hii.
Leo hii, yaani anacheza leo.
Leo hii kuna mchezaji mmoja wa Simba Sports Club anakwenda kuitumikia timu yake ya taifa. Mechi yao inaanza saa 11.
Sasa msemaji unatuchanganya, ungeturahisishia kidogo. Timu ziko mbili.
Sipende kutafuniwa Betha. Tumia ubongo wako. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba wapo wachezaji kadhaa ambao wanashiriki michuano ya CHAN ambao ni wachezaji wa Simba. Lakini kama tulivyosema tangu mwanzo ya kwamba tunaifuatilia CHAN vizuri. Kama kuna mtu atatuvutia basi tunaweza tukaamka naye.
Tukaamka naye kama Meama nasikia.
Maema.
Nimekosea.
Ni Maema. Neo Maema.
Tayari. Deal done.
Huyo sijui. Sijui.
Semaji, kile kibonzo cha watani zenu ambacho niliona ni kama vile walikuja kujibu mashambulizi hivi, nikasema hii semaji pia nitamgusia. Kile kibonzo ambacho walitumia watani zenu cha rais wenu wa heshima, taswira ya nje ni kama rais wa heshima. Semaji, kile kama wana Simba mmekiona na mmekipokeaje?
Kipi cha hebu ni
au nikuonyeshe?
Wewe ni hadithi tu, mimi sinakuamini wewe.
Kile ni kama kibonzo fulani hivi, kina taswira ya nje ni kama vile tajiri Mo pale anaingia kwenye namba 15 anabisha mlango, alafu ni kama inamtokea puani.
Ndo aliitoa hiyo.
Au kuiona kwani?
Ikiwa na tafsiri gani?
Ikiwa na tafsiri kwamba tajiri pale kwa Zimbwe ni maji marefu, hayawezi.
Kimsingi ni kwamba hakuna mchezaji yeyote ambaye ataondoka Simba akiwa anatakiwa. Huyo mchezaji hayupo na haitakaa atokee. Yes. Na nitakurudisha nyuma kidogo. 2008, 2009, Juma Kaseja Juma nahodha wetu aliondoka Simba Sports Club akaenda timu nyingine. Alikaa nusu msimu tu, tukamrudisha unyamani. Unaelewa eh?
Nakuelewa semaji.
Mchezaji yeyote sisi tukiwa tunamhitaji hawezi kuondoka Simba hata iweje, hasa kwa timu hizi za ndani. Ukiona mchezaji yeyote anaondoka Simba Sports Club, basi jua amepewa baraka na ameruhusiwa kuondoka ndani ya Simba Sports Club.
Akiwa hayupo Simba lakini kuna uhitaji wa huyo mchezaji kuja klabuni.
Kwanza nikwambie kitu kimoja, 98% ya wachezaji wote wanaocheza ligi ya Tanzania wanatamani kucheza Simba Sports Club. Unakubali hilo eh?
Nakubali.
98% ya wachezaji wote Tanzania hii, wawe wa Tanzania, wawe wachezaji wa kigeni, ndoto yao, matamanio yao ni kucheza Simba Sports Club siku moja. Kwa hiyo tutakayemhitaji yeyote Simba Sports Club tunampata kwa sababu kijana husika anakwenda kutimiza ndoto yake.
Na nikirudisha hapo kwa huyo Mohamed Hussein huyo, wakati ameondoka, kwa taswira ya nje inaonekana kama vile Simba ndo mmepoteza sana kumruhusu Mohamed Hussein kuondoka. Semaji, hii picha inayotengenezwa ya design hii unaizungumziaje?
Hiyo picha inayotengenezwa ni kutaka wale waliomchukua wajipe thamani. Sitaki kuzungumza in details kwa sababu ya heshima yangu kwa mchezaji husika. Yes, nahodha wetu amehudumu ndani ya Simba kwa muda mrefu sana, ni mchezaji mwandamizi miaka 11 ndani ya Simba, sio jambo jepesi hata kidogo. Kwenye klabu hii ambayo kila baada ya msimu tunasajili wachezaji 7, 8 mpaka 10, alafu kuna mchezaji anakaa miaka 11, huyo mchezaji anastahili heshima kubwa sana. Kwa hiyo sio mchezaji wa kukaa na kuanza kumzungumzia. Ni wachezaji wachache ambao wanaweza wakakaa Simba miaka 10 plus. Yaani ukitaka kuangalia hiyo record unawakuta wachache. Kwa zamani pengine ilikuwa inawezekana kwa sababu wachezaji wa zamani walikuwa na vipaji vikubwa na kila msimu mchezaji kiwango kinaongezeka na timu zilikuwa hazifanyi usajili huo wachezaji wengi namna hii kama kipindi hiki. Lakini wachezaji walioweza kukaa muda mrefu ndani ya Simba Sports Club ukiwaangalia hata viwango vyao ni viwango bora kweli kweli. Mfano tu nitakupa za Moyoni Mogela. Ameingia Simba mwaka 1982. Amekuja kutoka Simba mwaka 1993. Miaka 11 ndani. Sasa ukiuliza za Moyoni alikuwa ni mtu wa aina gani, unakuja kuambiwa alikuwa ni mchezaji wa kiwango cha hali ya juu mno, na ndio maana akaitwa Golden Boy. Ukija kumwangalia mtu kama Jonas Mkude, miaka 15 ndani ya Simba Sports Club sio kazi nyepesi hata kidogo. Hakukaa pale kwa sababu kila mwaka alikuwa anapigiwa kura baki, alikaa pale kwa sababu ya ubora aliyokuwa nao. The same tu Mohamed Hussein Tshabalala, miaka 11 ndani ya Simba sio jambo jepesi hata kidogo. Wamekuja wakina Jamal Simba Mnyate wameondoka, wamekuja wakina Sante Kwasi wameondoka. Kila anayekuja pale Tshabalala anabaki kuwa namba moja, anaendelea kusalia kuwa namba moja. Ni ubora aliyokuwa nao. Kwa hiyo mchezaji wa aina hii sio mchezaji ambaye unaweza ukamzungumzia baada ya kuondoka kwake. Unachofanya ni kuendelea kulinda heshima yake kwa wanasimba na heshima yake kwa mpira wa Tanzania. Lakini kuondoka kwake ndani ya Simba ni baraka zetu Simba Sports Club. Tulikaa tukafanya tathmini. Unajua sio lazima, na hii ndio shida ya Watanzania wengi, sio lazima kizuri cha juzi kikawa kizuri cha leo. Baada ya kukaa na kufanya tathmini, tukaona ya kwamba Tshabalala amefanya kazi kubwa sana ndani ya Simba Sports Club. Ametupa heshima na mafanikio makubwa sana. Hii namba 5 Afrika ambayo tunalinga nayo hivi sasa ni mchango wa moja kwa moja wa Mohamed Hussein Tshabalala. Lakini baada ya kukaa sasa tukasema tunakoelekea tunahitaji nguvu mpya, fikra mpya, uchu mpya, mahitaji mapya. Tunafanyaje sasa? Ni kweli huyu ni nahodha wetu, ametusaidia kutufikisha hapa, lakini tunakoelekea sasa tunahitaji vitu vingine vipya kwa ajili ya kuboresha eneo hilo. Na hapo ndipo yalipofikiwa maamuzi ya kuachana na kipenzi chetu nahodha wetu Mohamed Hussein Tshabalala. Kwa hiyo kuondoka kwake ni kuondoka kwa kawaida kabisa ambako klabu ambayo inajitengeneza kuwa imara zaidi lazima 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 ifanye. Kwa hiyo isichukuliwe ya kwamba kuondoka kwake Simba tumekosea, au kuondoka kwake Tshabalala ni msaliti, au kuondoka kwake tumepigwa bao. Kuondoka kwake kuna maslahi ya pande zote mbili. Yeye mwenyewe amenufaika zaidi kuondoka kwake sababu anakwenda kupata challenge mpya, lakini Simba Sports Club kuondoka kwake kumetunufaisha zaidi kwa sababu inatufungua akili na kuangalia nani mwingine bora zaidi atakayekuja kuitoa Simba nafasi ya 5 kuipeleka nafasi za juu zaidi. Sasa kwa nini kelele zinakuwa nyingi? Ni kwa sababu waliomchukua wanataka kuprove ya kwamba tumefanya kitu cha maana.
Tumefanya kitu cha maana kumwacha Mohamed Hussein,
kumchukua.
Kwa hiyo wanajaribu kutengeneza hiyo syndicate waonekane wamefanya kitu kikubwa kweli kweli. Lakini sisi tunamtakia kila la heri Mohamed Hussein Tshabalala kwenye kazi yake. Hiyo ndiyo kazi yake, kwa hiyo anastahili kila lililokuwa jema katika kazi yake. Lakini wakati anaondoka niliwahi kusema sentensi moja kwamba wataibuka watu wa kutaka kutufitinisha Na mchezaji.
Na mchezaji. Sawa sawa.
Sisi hatuwezi kuingia kwenye huo mtego.
Ndio.
Mchezaji tunampenda, tunamheshimu na tumemruhusu kiroho safi.
Baraka zote.
Tumemruhusu kwa roho moja aende.
Ndio.
Tutakaa naye mpaka lini unafikiri?
Maisha mengine lazima yaendelee.
Kama kuna kitu labda pengine tungetaka kiendelee kubaki ndani ya Simba ni Kibadeni ambaye aliweza kuwafunga wapinzani wetu magoli matatu peke yake. Ndio kitu tungependa kibaki milele, lakini hakiko pale. Kwa hiyo hata yeye ilikuwa lazima aondoke, na huu ndio ulikuwa muda sahihi wake yeye kuondoka kwenda kutafuta malisho mapya. Kwa hiyo syndicate ya nahodha wetu Mohamed Hussein Tshabalala iko namna hiyo. Tunamtakia kila laheri, na sisi tunasema wazi, wewe ukiwa mchezaji wa Simba, jukumu lako ni kucheza vizuri, jukumu lako ni kujitunza, jukumu lako ni kuongeza kiwango chako, jukumu lako ni kucheza kwa utiifu na bidii.
Kabisa. Sawa sawa.
Ukiwa unakaribia kustaafu, kuna mahala tutakuelekeza uende ukapate hela za kujiokotea.
Ukiwa mrudi hapo.
Ukiwa mchezaji wa Simba, jukumu lako wewe ni kuitumikia Simba kwa moyo. Jukumu lako ni kucheza kwa bidii. Jukumu lako ni kucheza kwa uaminifu na uadilifu. Jukumu lako ni kuongeza kiwango chako kila wakati.
Ndio.
Unapokaribia mwisho wa kazi yako ya mpira wa miguu, kustaafu, kuna mahala sisi tutakuelekeza uende ukachukue hela.
Kustaafu. Okay.
Kwa hiyo wewe usiwe na staafu, usiwe na shaka na kiinua mgongo,
Utakipata.
utakipata,
Na njia utaelekeza.
na sisi ndio tutakuelekeza. E bwana, wewe si una mpunga unakaribia kuinama pale, ukienda utachota za kutosha.
Ndio. Maji yashakuwa jioni.
We bwana, huwezi tena kuendelea kuwa na sisi, lakini wewe tunakupenda sana, hatutaki kukuacha vibaya.
Ndio.
Wewe nenda pale, kuna mahala utaokota. Kwa ndicho ambacho tunakifanya. Kwa hata vijana wadogo ambao wameingia hivi sasa Simba Sports, wakina Abraham Morris, wakina Semfuko, wakina Mligo Anton, wenyewe wacheze kwa bidii tu. Kiinua mgongo kipo. Yani unajua Marekani, Saudi Arabia, Qatar, hizi ni strategic area kwa ajili, na China ilikuja wakati fulani lakini naona kama pumzi imekata moto. Hizi ni maeneo ya kimkakati ambayo wachezaji wakishamaliza maliza Ulaya anakwenda kuchukua kiinua mgongo zake Saudi Arabia, anakwenda zake kuchukua maisha Qatar, anakwenda zake Marekani, Miami ni nini sijui, kwenda kuchukua, kwenda kujiokotea huko.
Hatari. Kiinua mgongo.
Na sisi Simba Sports tumetengeneza eneo letu la kimkakati. Wachezaji wetu vipenzi wasimalize maisha vibaya. Kuna mahala tunawaelekeza, tumepatengeneza kwamba bana, nenda pale miaka yako miwili
Miwili tu.
miaka yako miwili unachukua kibunda chako unastaafu kwa heshima kweli kweli.
Kinapatikana wapi iko? Kituo kiko wapi semaji?
Alikoenda Mkude, alikoenda Mwamba Lusaka, na sasa ameenda kipenzi chetu Mohamed Hussein.
Mbona hajapata kiinua mgongo?
Wahenga walisema wajinga ndio waliwao. Wahenga waliona mbali.
Waliona mbali kaka.
Imagine hiyo methali ilitoka mwaka 1860.
Chini.
Kabla ya timu za mpira hazijaanzishwa, lakini walisema wajinga ndio waliwao.
Na inaishi mpaka sasa hivi.
Na inaishi.
Sasa semaji, pengine tutegemee kwenye siku ya Simba Day mkamuaga Mohamed Hussein.
Jina lake lazima litatamkwa pale kwenye Simba Day. Sisi kama tulivyosema tuna baraka zetu zote kwa kijana wetu, na yeye sio rahisi kuja kwa sababu tayari upande alokwenda sio madhubuti sana, kwa maana sio watu madhubuti wa kimpira, kwa hiyo sio rahisi kuja, lakini jina lake litatamkwa kama ilivyokuwa kwa Jonas Mkude. Watu watasimama, watapiga makofi na mambo mengine yataendelea. Ikishindikana sana hiyo, hata malaika atakuja, kwa sababu malaika ni Simba. Yes, malaika ni Simba, atakuja, tutamkabidhi jezi ya nini? Jezi ya pongezi, farewell, Malaika Mohamed Hussein. Yes, kwa sababu kale kamezaliwa unyamani. Kwa hiyo ni mnyama.